Hi. Una feel aje?
Na feel niko poa but bado mwili una uchungu uchungu. Naweza kaa, daktari?
Dawa yenye tumekudunga hatuwezi kukuacha uinuke sahii, itabidi saa after masaa ya kuhesabu ndo tukuje tukuinue. Kwa sahii unaweza pumzika.
Sawa daktari, asante.
Hello babe. Uko aje? Wow, unaona ni kama umepona, kama tunaenda home. Ah, uko aje? Umeshinda poa? Yeah. Naona na recover ba. Babe, naona uko sawa. Hmm? Ah, tushukuru Mungu. Sasa baby, nimetoka na hapo, nimeonana na daktari, aliniambia unaendelea kupona. Hmm? Soon utatoka hapa. Sasa tuombe na kitu kingine, tuko na kazi mbele, lakini tunaomba hii operation iende sawa. Unajua na ule daktari wa macho tulikuwa tumeshaongea na yeye pia aliniambia, so itabidi sasa na wewe pia upone haraka. Naona tuone kama tunazaenda ufanyiwe upasuaji wa macho alafu rudi no, alafu tupange na kitu ingine vile tutafanya wedding. Sasa babe, anyway, kuna kitu nilisahau kukwambia babe, nataka ubadilishiwe room.
Mbona?
Hmm?
Mbona?
Baby, wewe ni mtu wa maana kwa life yangu, so haustahili kuwa hapa. Nataka kubadilishiwe room kidogo. Nasikia simu wapi? Yes. Oh, umeshatayarisha? Kwa hivyo usiite daktari basi akuja mubadilishie.